Pole kwa familia ya Mheshimiwa James Mara Bwire. Kweli kubwa ambalo hatuwezi kulielezea, especially sisi ambayo tulikuwa tunafanya naye kazi katika eneo la mchezo wa mpira wa miguu. Kama na kumbukumbu nzuri, Alliance ndio shule ya kwanza kutambulisha elimu ya kawaida pamoja na elimu ya michezo. Kwa hiyo ilikuwa ni kituo cha kwanza kutoa huduma hiyo ambacho kilipelekea kuzalisha wachezaji wengi ambao wanacheza katika ligi zetu na mashindano mbalimbali. Lakini ukiachana na hilo pia sisi kama TFF tumekuwa ni wadau wa kushirikiana na Alliance moja kwa moja kwa maana ya kuendesha mashindano mengi jijini Mwanza. Nyinyi ni mashuhuda, tumekuwa tukija kila mwaka kuendesha mashindano mbalimbali ya vijana, ya wanawake. Kwa kwetu sisi kukosekana kwake ni pengo kubwa sana, na kwa maana ya mpira huu tunamkosa mtu muhimu ambaye aliipenda michezo na alijitoa katika michezo na muda wake wote alitumia kwa ajili ya shughuli za michezo. Lakini kama taasisi kama TFF tutaendelea kushirikiana na familia na uongozi wa taasisi ya Alliance kuona kwamba shughuli zao za michezo ambazo wanaendelea kuzifanya basi tunaendelea kuwasupport na kuona tunaendelea kushikamana nao kama ilivyokuwa awali. Kama ambavyo tumesema hapo awali na wakubwa wangu walishaongea juzi jijini Mwanza kwamba tuendelee kushirikiana na familia kulingana na program mbalimbali ambazo zimeendelea kuwepo au zikiwa zikifanyika katika shule za Alliance, tuendelee kushirikiana nao. Wana timu ya ligi kuu ya wanawake ni sehemu ya ligi yetu ambayo tunaisimamia. Wana timu iko First League ambayo bado ni sehemu ya TFF. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana nao kuona zile program ambazo wanakuwa nazo zilikuwepo na ambazo kwa zikifanya kwa kutumia kituo chao cha Mwanza, tuendelee kuziendeleza na kuzileta jijini Mwanza kadri muda unavyoruhusu, kuona kwamba tunaendelea kushirikiana nao na kuendelea kuzalisha wachezaji wengi zaidi wa mpira wa miguu. Kwa kweli tulipopata mawazo ya kuanza kuleta mashindano jijini Mwanza, ulikuwa ukiongea naye alikuwa yuko tayari, muda wote alikuwa tayari. Na kwa kweli kwa kipindi chote ambacho tumefanya mashindano jijini Mwanza, unaweza ukapata mrejesho kwa watu ambao walikuwepo huku, wachezaji, viongozi. Shule yake ina uwezo wa kuaccommodate mpaka watu 1000 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwetu kufanya mashindano mengi kwake, lakini pia huduma zote ambazo zilipatikana zilikuwa zinajitosheleza. Kwa hiyo hatukuwa na malalamiko ya mapungufu katika huduma. Kwa hiyo ilipelekea sisi TFF kila tunapokuwa na changamoto au jambo tunataka kulifanya kuhusiana na michezo tunamfikiria yeye. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa rafiki, alikuwa rafiki wakati wote, ukimwambia kuna jambo kuhusiana na hili, utayari wake, anaandaa shule, anaandaa mabweni na tunaweza kupata huduma zote jijini Mwanza na mpaka usafiri wake kwa kutumia. Sababu kuna wakati tulikuwa tuwezi kucheza katika viwanja vya Alliance, tunalazimika kucheza Kirumba na Nyamagana, tukitokea kwake katika shule ya Alliance bado tunaweza kutumia usafiri wa magari ya shule yake ambayo yalikuwa yanatupeleka na kuturudisha. Kwa hiyo kwa kweli kwetu sisi au kwa mimi binafsi ndamkosa mtu ambaye nilizoea kufanya naye kazi, kwamba ninapokuwa na jambo nataka kuendesha mashindano nikimtafuta mara moja alikuwa anaweza kulipokea kwa haraka na tukaweza kuendesha mashindano hayo kwa mafanikio makubwa sana, na matunda nyie kama mnafuatilia michezo mnayaona.
Marehemu sisi ameshawahi kututembelea kwenye klabu yetu ya Mafundi FC kipindi anapita timu yake ya Alliance ikiwa imepanda ligi kuu, akiwa anafanya ziara yake ya kwenda, alikuwa anafanya ziara ya East Africa. Miongoni mwa klabu ambayo aliona inafanya vizuri kwa wilaya ya Tarime ilikuwa ni Mafundi FC. Kwa akatupatia appointment ya kufanya friend match na sisi, na kwa sababu alikuwa ni mwenyeji wa Tarime, alitupromise tuandae vijana vizuri, watakuwa wanapata nafasi ya kushiriki katika klabu yake ya Alliance ambayo tayari ilikuwa imeshavuka vigezo vya kushiriki ligi kuu. Kwa hiyo sisi msiba wa marehemu ni pigo kubwa sana kwetu kama wenyeji wa mkoa wa Mara na wana michezo kwa ujumla. Kujifunza kwa mkurugenzi Bwire ni aina ya jinsi ambavyo alivyokuwa amejitolea kusaidia watoto wa mazingira magumu. Kuna watoto wengine kufanya vizuri darasani hawezi kufanya, lakini ukitumia michezo ni rahisi hata concentrate na darasa.